Karibu sana ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Paul Kaskil Saidi. Ninachokuomba mahali ulipo usubscribe, kushare na kulike video hii. Lakini ili nijue kile unachofikiria ni lazima ucomment ili niweze kujua mawazo yako. Leo tunakwenda kujifunza faida 8 za matumizi ya baking soda nyumbani. Ina maana kwa matumizi ya nyumbani. Nafanya video hii kwa faida ya walio wengi. Kuna wengi wanajiuliza maswali mengi wao wenyewe kwamba nikitaka kufanya kitu fulani naweza nikaanzia wapi? Lakini naamini kupitia hii baking soda utajikwamua pale ulipokwama. Tambua malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana uendelee kujifunza kutoka kwangu, niendelee kujifunza pia kutoka kwako. Siwezi kujua kila unachofikiria. Andika comment kunishauri ili kazi hii iweze kwenda mbele. Malengo yetu ni kusaidia jamii, na naamini wewe unaweza kusaidia jamii. Naamini mimi nasaidia jamii. Naomba unipe sikio, naomba unipe muda wao angalau hata dakika 5 unisikilize kwa faida yako. Hii hapa inaitwa baking soda. Tunakwenda kuona matumizi 8 ambayo yatakusaidia ukiwa nyumbani. Namba 1, tunaona baking soda kama product inasaidia mtu kuweza kuosha mdomo wako. Baking soda ni product ambayo inaitwa multi-purpose. Ina maana inafanya kazi nyingi sana. Kwa lugha nyingine wanaiita bicarbonate tulivyozoea sisi, lakini kwa wazungu wanaita baking soda. Nimesema matumizi ya kwanza ni kuosha mdomo wako. Kuna wale watu hata kama kibrashi meno yake, hata kama hajabrashi, mdomo wake unakuwa unatoa harufu. Sio kwamba ni mchafu, hiyo ni asili ya mtu tu, kwa sababu haiwezekani mtu anaosha mdomo mara 3 kwa siku lakini mdomo unaendelea kunuka au lakini mdomo unaendelea kutoa harufu. Ina maana kuna jambo ambalo haliendi sawa. Sasa baking soda inasaidia kuondoa harufu zote mbaya zile za mdomoni. Matumizi yake ni kuchukua, unachukua kijiko, unachanganya na maji, unakuwa unasuzia kwenye mdomo wako kila siku, iwe kawaida yako, lakini usimeze yale maji, unayatupa kama unavyokuwa unatumia White Dent au ile wanaita Colgate kwenye mswaki wako, unaosha, ina maana una brush meno yako. Matumizi namba 2, hii hapa product ambayo inaitwa baking soda inasaidia watu kufanya meno yao yawe meupe. Kuna watu kwa sababu ya dawa walizotumia walipokuwa watoto, kwa sababu ya chemical nyingi za vyakula, meno yanaanza kuwa na rangi rangi fulani fulani hivi. Product hii ni kiboko yao. Ukinunua baking soda alafu matumizi yake sio magumu. Wewe chukua kijiko, changanya na maji, alafu unaweka ule uji unaweka kwenye mswaki. Unapoweka kwenye mswaki, unaanza kubrashi kama kawaida, kama unavyowekaga ile dawa yako ya meno. Nakuambia ukiwa na desturi hii, ina maana baada ya kupiga mswaki wa kawaida, unachukua baking soda na weka kwenye mswaki ambao ni uji tayari umeshachanganya na maji, una brush kila siku, meno yako yanakuwa meupe. Tunaenda namba 3. Namba 3, baking soda inatumika kama deodorant. Ina maana inaondoa harufu zile mbaya makwapani. Unaweza ukaitumia pia kuondoa harufu. Uzuri wa bahati ni kwamba hii baking soda ni product ambayo haihitaji kuchanganya na vitu vingi sana ili uweze kufanya kazi yake. Lakini kwenye harufu hapa, unaichukua baking soda unachanganya na mafuta yanayoitwa coconut oil.
Hiyo coconut oil inategemea kiwango gani unachotaka kukitumia, lakini ukichanganya ukiweka kwenye kopo alafu unatumia taratibu taratibu inaweza ikawa vizuri. Hii hapa ni box na ni ndogo sana, kuna zaidi ya hii hapa, kuna kubwa zaidi. Kwa hiyo unachukua yale mafuta, unaangalia kiwango cha mafuta na kiwango cha unga ambacho unachokwenda kukichanganya ili uweze kupata ule uji uji ambao utakuwa unakusaidia kwa matumizi yako ya kila siku. Unaweza ukatumia asubuhi jioni, asubuhi jioni. Utaniambia baada ya kufanya hiki ninachokwambia, utaniletea majibu. Namba 4, baking soda inafanya kazi kuondoa harufu kwenye na kuua bakteria kwenye fridge. Baada ya kuweka vegetable, baada ya kuweka maziwa, baada ya kuweka chakula, chakula huwa kinatoa harufu kikikaa muda mrefu kwenye fridge. Kinachofanyika hapo ni kwamba unatakiwa kutumia baking soda kwa ajili ya kuondoa harufu zote za kwenye fridge. Unachotakiwa, chukua kikombe kama hichi. Unapokuwa na kikombe kama hichi, weka maji, jaza kwenye kikombe hichi, alafu weka baking soda, weka kwenye friji. Uweke mahali ambapo hii hapa itakuwa salama. Okay? Haiwezi kuwa kwamba inaguswa kila wakati, kwa sababu ukigusa vibaya unaweza ukamwaga alafu yakaleta matatizo mengine. Matatizo si kwamba matatizo, nasema kwa sababu ni device ya umeme, inaweza ikaripuka au inaweza ikaleta kitu chochote kibaya. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba kuweka kopo hili sehemu ambapo mtu hafiki mara kwa mara. Ikikaa pale unatakiwa kuichange baada ya wiki moja, unaweka, unamwaga yale, unaweka maji mengine pamoja na baking soda, harufu ya friji lako inakuwa kwishnei. Tunakwenda namba 5. Baking soda inasaidia pia kutumika kama harufu nzuri, ina maana kunukia. Inaondoa bakteria wale wanaotengeneza harufu mbaya. Ina maana baking soda ina uwezo wa kuua bakteria wale wanaotengeneza harufu mbaya, hususan ndani ya nyumba. Okay? Hususan ndani ya nyumba. Kipindi unachukua sabuni ya kupiga deki, unachukua sabuni ya usafi yoyote ile, ukichanganya yale maji unayopigia deki, ukichanganya na baking soda, hayo maji yanakuwa yanachukua aina nyingine. Ina maana kuna ile nguvu ya baking soda ambayo umechanganya kwenye yale maji ya sabuni inafanya kazi, lakini usidhani kwamba hii product itafanya kwa sababu umeitumia mara moja. Nataka nikulete kwenye uelewa wa product hii ni kwamba yawe ni matumizi ambayo umeyazoea. Ina maana hii product ichukulie kwamba ni product utakayokuwa unaitumia baada ya kuhitaji. Ina maana ile ambayo ulinunua kabla, baada ya kuisha, wewe unaenda kununua nyingine kwa ajili ya matumizi. Ni kama unavyonunua sabuni kwa ajili ya kuoga bafuni. Namba 6, unaambiwa baking soda ni kiboko yao kwa wale ambao wanaendaga laundry kufua. Baking soda ukichanganya na bleach, na kuambia hata nguo kama zilikuwa na uchafu wa namna gani, lakini angalia nguo ambayo inaweza ikatoka rangi, kwa sababu kuna nguo ambazo ukifua zinatoka rangi, hizo na kushauri usiweke. Nguo original ndo nayosemea hapa, nguo ambayo haitoi rangi, ukichanganya na bleach, hususan nguo nyeupe. Nguo nyeupe nakwambia hii product ni kiboko. Unachukua bleach unachanganya na baking soda, utaniambia ukiwa na mashuka meupe, ukiwa na taulo nyeupe, ukiwa na socks mpya, socks nyeupe, ukiwa na singlet mpya nyeupe, ukiwa na kitu chochote kile ambacho usingetaka madoa yabaki kwenye kitu hicho, basi tumia product hii, itakusaidia kwa ajili ya kuondoa madoa madoa na kusafisha kuonekana nyeupe zaidi. Namba 7, Baking soda ni kwa ajili ya matumizi ya usafi tena. Unasafisha kitchen yako, unasafisha sehemu unayopikia chakula. Inakusaidia kufanya usafi kama nilivyosema kwenye oven, kwenye vikombe, kwenye zile wanaita marble, kwenye zile meza za kwenye jiko. Na kuna ule uchafu ambao unatengenezwa na mafuta. Ule uchafu pia baking soda inasafisha. Kuna ikiwa kitchen yako ina tiles, unaweza ukasafisha. Kuna drain kwenye sink, ikiwa ina uchafu unaweza ukasafisha, na mambo mengine yanayohusiana na jiko. Kuna kitu kingine ni microwave, inaweza ikafanya kazi na zile counter ambazo zipo, ina maana shelves zipo kwenye kitchen yako. Namba 8, hii hapa kuna zile trash tunaita takataka. Takataka tunaiweka ndani, lakini kuna mahali ile takataka inaanza kutoa harufu. Sasa ukiwa na takataka na bahati mbaya umeisahau imelala ndani, tumia baking soda kwa ajili ya kueliminate zile harufu zote ziondoke, harufu mbaya zitoweke. Unachotakiwa kufanya, changanya baking soda yako na maji, alafu mwaga juu ya ile nini, ile trash. Aidha unaweza ukatumia unga tu, ule unga unachukua vijiko viwili unamwagilizia juu ya ile takataka, alafu utaniambia matokeo. Naamini haya manane yatakusaidia. Leo nimezungumza baking soda kama baking soda kwa ajili ya usafi wa nyumbani. Matumizi manane ukizingatia, unaweza ukachukua hata matano, hata manne, yatakusaidia na kukutoa pale ulipo. Inawezekana ulikuwa unajiuliza product gani kwa ajili ya kufanya usafi, lakini baada ya kutazama video hii utakuwa umesaidika. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia video zetu, endelea kutufanya tuweze kwenda mbele, tusirudi nyuma, maana hiyo ndiyo sapoti. Endelea kujifunza kutoka kwangu.